Sisi tuko hapa leo kikosi kizima cha wana ANC, Amani National Congress, tukiongozwa na kinara wetu wa chama His Excellency Musalia Mudavadi, na tulikuwa tuna mambo muhimu sana ya kuzungumzia hivi leo. Moja la wapo likiwa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja pamoja na His Excellency Musalia Mudavadi tunaweza kuchukua huo uongozi wa nchi kupitia kura ambayo inasimamiwa na IEBC. Kuna wengine wamepeana malalamishi, wanataka IEBC ibadilishwe, sijui Chebukati atolewe. Hayo ni mambo ambayo sisi kama ANC tunaona yatatutatiza katika lile azimio letu la kuchukua uongozi kupitia kwa kura ikiwa imesimamiwa na IEBC. Hiyo haimaanishi kwamba IEBC imetenda kila kitu vile inavyostahili, lakini ina jukumu la kujirekebisha, ina jukumu la kuweza kuelimisha wananchi vile ambavyo kura itaweza kupigwa, na la muhimu ni kuhakikisha itumie ile katiba ya kuona kwamba inafanya uchaguzi huu unaokuja kwa haki, ionekane uko kwa haki bila mapendeleo yoyote. Sisi kama ANC hatutaki tena furugu za IEBC. Tunataka IEBC ianze maandalizi ya uchaguzi mwakani tarehe 9 mwezi wa 8, ambapo sisi kama ANC tuko tayari kuingia pale na kuweza kuomba kura kwa wananchi na kuweza kuchukua uongozi wa hii nchi. Jengine ambalo tunalisisitizia ni kwamba kama chama tuko imara, tuko imara, tuna marafiki wengi ambao wametuunga, watatuunga, na katika azimio hilo ni kwamba tuko tayari kuzungumza na viongozi wengine na kuzungumza na wananchi, kuelezea maazimio yetu ni vipi tutaweza kufufua uchumi, ni vipi tutaweza kuwasaidia kuona kwamba pesa inaingia mfukoni, lakini la msingi ni kwamba amani ipatikane na IEBC iweze kuchukua majukumu yake vile yalivyo. Asante sana.